Kwa majina naitwa Anzuruni Kibera, ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Ujiji.
Ratiba ishatoka, unazungumziaje ratiba?
Ratiba ya nini?
Ratiba ya mechi ya dabi.
Ya bodi ya
Bodi ya ligi watakuwa na matatizo. Bodi ya ligi si hatuwezi kucheza hiyo mechi kwa sababu tunaamini bodi ya ligi inaegemea upande wa Simba. Kwa hiyo kama inaegemea upande wa Simba, sisi hatuwezi kucheza. Kwanza katika mtu ambaye hatumtaki ni Wallace Karia, ndio huyo ni Simba mbaya sana huyo. Yaani huyo ni Simba kweli kweli huyo, na wala hatumtaki. Na sisi tutapambana naye na atatoka hapa, kwa sababu hii TFF sio baba yake sio mama yake, atatoka.
kipi ambacho labda TFF wakifanya ili mcheze mechi?
Hatufaa, hatutaki chochote, hatuchezi. Kwani sisi ndio tuliahirisha mechi? Mechi walikataa Simba wachezi, TFF wakasema Yanga wameahirisha mechi. Kwa hiyo sasa sisi twende tukacheze mechi ya nani? Tukacheze na TFF, tukacheze na Simba.
Ligi itamueje? Watu wamecheza mechi 29, wengine mwishie mechi 30.
Sasa wataamua wao kama wataona si watunyang'anye pointi, tunyang'anye, na hatuchezi. Na tunasema rais wa Yanga akipeleka timu basi ndio utakuwa na yeye ndio mwanzo wake na mwisho wake. Hatuchezi. Sisi hatuchezi.
Rais wa Yanga tunaambiwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ukiangalia sakata inaendelea ndani ya klabu yake, tunaona kabisa atashushiwa heshima ndani ya Afrika kwamba
Tena kwanza atakuwa amepata heshima kubwa kama hii timu haitocheza, kwa sababu hii timu ikicheza atakuwa kavunja heshima, atakuwa sio kiongozi. Kiongozi ni yule anasimamia sheria na taratibu. Kwa hiyo tunataka asimamie sheria na taratibu. Nani aliahirisha hiyo mechi? Si ndio tumeahirisha? Sisi tumeenda uwanjani, walitakiwa tupo pointi zetu tatu na hatuchezi na Simba. Kama wanatafuta pa kucheza wasubiri tucheze kwenye Federation, nani CRDB Federation, sio kucheza kwenye mechi ya ligi. Hiyo hatuchezi. Na
mpo tayari kukatwa alama 15.
acha 15 hata achukue zote tushushe daraja. Sisi tutaanza upya na tutapanda. Wala hatuna shida ya hilo. Yanga ni timu kubwa shehe.
Yanga ni timu. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Yanga wenyewe wanakuambia basi acha yaishe, tucheze mechi, tusubiri labda msimu ujao bodi ya ligi itajirekebisha.
Huyo aliosema maneno sio shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga msimamo wetu hatuchezi. Tunacheza kwa sababu gani? Kwa hiyo hatuchezi. Na tunawaambia viongozi wa Yanga wote sisi hatuchezi. Hiyo mechi wakitaka kucheza, Wallace Karia awe namba goalkeeper, Kidau awe mchezaji namba 2 na hao wengine wapange timu ya TFF. Sio sisi kwenda kucheza na Simba. Tutacheza nao kwa kosa gani? Hatuchezi. Ndio msimamo wetu.
Hata kama msipocheza mechi, kwa hiyo msimu ujao mpo na imani na bodi ya ligi endelee hii ama itenguliwe bodi ya ligi?
Kwanza bodi ya ligi, si unajua kama Yanga anasema ni ndio timu ya wananchi. Bodi ya ligi ndio mwisho wao. Hawawezi kuendelea, ndio mwisho wao. Hatuwezi kuwa na bodi ya ligi ya mguto mguto, mtu ni Simba ni Coast. Kwa nini huyo? Si hatutaki, hatuchezi.
Wito wako labda kwa viongozi wa TFF wanakuangalia hapo, wanakusikia.
Wito kwa viongozi wa TFF, tunataka bodi ya ligi kwanza ibadilishwe. Lakini pia Wallace Karia ni msimu wake wa mwisho. Asichukue fomu ya kugombea. Si tunajua rais wa TFF atakuwa nani, wala asitulazimishi. Kwa sababu hii TFF sio baba yake, sio mama yake.